Mimi kwa jina naitwa Dr. Dadson Andrew, ni mganga mkuu wa wilaya ya Chunya. Binafsi namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kukubali na kutuletea chanjo dhidi ya UVIKO kutoka mwaka wa jana 2021 mwezi wa 8. Chanjo hii ni nzuri, inasaidia kupunguza kasi ya maambukizi, lakini pia ikitokea mtu akaumwa na amepata chanjo haumwi sana. Ni chanjo ambayo imekuja wakati mwafaka kwa sababu sisi kama taifa na sehemu ya dunia tulipoteza ndugu wetu wengi na wapendwa wetu dhidi ya ugonjwa huu wa UVIKO. Sasa kikubwa, baada ya chanjo kuingia nchini, tulianza kufanya kazi ya uhamasishaji nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji katika eneo letu. Kazi hii haikuwa rahisi, maana ilihitaji rasilimali fedha na magari na motisha kwa watumishi wetu. Sasa kipekee zaidi sana katika eneo hilo hatukuwa vizuri sana. Mheshimiwa Rais ametusaidia kupitia taasisi ya Benjamin Mkapa na UNICEF kwa kutoa fedha ambazo zimekuwa chachu kwa watumishi wetu kuhamasisha uchanjaji kwa wenyeviti wa mitaa na wa vijiji na wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wamekwenda nyumba kwa nyumba kuchanja watu karibu watu 500 kwa siku kwa siku zote ambazo tumekuwa nao watu wa Benjamin Mkapa na UNICEF. Tuna mafanikio makubwa. Hivi sasa tumeshafikia watu karibu 16,000 na lengo letu ni kuchanja watu 30,000. Kushukuru ni kuomba tena. Tunaomba tuendelee kusaidiwa kutoka Benjamin Mkapa na UNICEF na kwa wadau wengine kusudi tuweze kufikia wananchi wengi zaidi. Wilaya ya Chunya ni kubwa sana. Sehemu nyingine hazifikiki kirahisi. Kusudi tuweze kufika tunahitaji usafiri, tunahitaji magari, lakini pia tuna idadi ndogo sana ya watumishi. Watumishi hao wanafanya kazi kubwa na nzuri sana, wachanje wananchi vituoni na kuwafuata majumbani kwao. Kwa katika eneo hili tunahitaji kupata motisha kwa watumishi wetu. Motisha hizi zinaongezea morali, lakini pia motisha zinasaidia kuhamasisha viongozi wa vijiji, viongozi wa mitaa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwenda kwa wananchi huko kuhamasisha kuhusu chanjo hii ya UVIKO na elimu nyingine kuhusu magonjwa ya mlipuko.